Naam, ahlan wa sahlan, hujambo mtazamaji na karibu katika kikao cha leo ambapo tunajumuika na Abdulsamad Ali ambaye ni mwanasiasa na kando na hilo anafanya kazi zingine ambazo ataweza kutueleza, lakini cha muhimu tunataka tuweze kuelewa safari yake katika siasa, maazimio yake na labda amepangia nini wakazi wa kaunti ya Mombasa na hususan katika eneo la Nyali. Tutaweza kuzungumza hayo na mengine mengi kuhusiana na siasa za kaunti ya Mombasa na vile vile siasa za taifa letu la Kenya. Jina langu ni Paul Munio. Kwa sasa nimkaribishe. Karibu sana.
Asante sana Paul.
Hapa ni kituo cha wanahabari cha Mombasa ambapo tutakuwa tunafanya mahojiano haya na tunatarajia kukujua na kujua mengi kuhusiana na azma yako na bila shaka kule ambako unataka kuelekea. Lakini kwanza nikupatie nafasi uweze kuzungumza, usalimie watazamaji wetu, wale ambao hawakufahamu waweze kukufahamu.
Asante sana Paul, na kwa watazamaji wote hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Abdulsamad Ali, ni mkazi wa Mombasa, naishi maeneo ya Freetown na pia ni mfanyabiashara katika jiji hili la Mombasa, na nimefanya biashara I think since 2004, lakini kabla ya hapo pia nilikuwa mwanahabari. I'm sure probably you're not aware of this, lakini nilikuwa mwanahabari. Nilianza kufanya kazi na Standard Media Group, nikatoka nikafanya kama 5 years, nikatoka nikaenda Nation Media Group, nikafanya another 5 years, and then I resigned in 2008 baada ya kufanya almost 10 years kwenye media. Kutoka hapo 2000, 2006 proper, I started a business in 2004 ikafail, nikaanza tena 2006 ikashika vizuri, ndio 2008 nikaamua sasa mimi na wanahabari ni kwa heri, lakini once a journalist, always a journalist, so those instincts are always there. So nafikiri kwa kifupi kwenye introduction, unless there is something specific you need, nafikiri ni hayo.
Naam. Nilikuwa nimegusia kwamba ulikuwa mwanahabari na katika kazi ya wanahabari ni kazi ambayo unatagusana na wananchi, ni kujaribu kuangazia machangamoto ambazo wanakumbana nazo na maswala kama hayo, na bila shaka kuna mengi tu ya kusoma katika tasnia ya wanahabari. Labda katika kipindi hicho tasnia yako ya wanahabari ilikuwa namna gani kabla uje kutoka, na labda ulitoka kwa nini?
Yeah, so mimi during our time, kwanza media houses hazikuwa vile zilivyo sasa. I think we had only two newspapers. Sahi we think we have three. Ilikuwa ni Nation na Standard peke yake. TV ilikuwa of course KBC, NTV ambayo ilikuja much later, but KTN ilikuwa pale mwanzo. So basically there were three TV stations nikianza pale, nikianza katika hii kazi ya wanahabari. And then later sasa, and then ilikuwa hakuna internet, eh? Internet is something that came, maybe it was there but it was very slow. I forget the term we used to use, but it is not the internet that we have now. Ni kama simu, mobile came in the year 2000 proper, but before that matajiri peke yake ndio walikuwa nayo.
Yeah.
And then kununua those days laini ya simu, I think the cheapest you could get ilikuwa 2500 shillings. Siku hizi laini unanunua na shilingi 100 mpaka bure unapata.
Naam.
So media imebadilika sana. Mimi pia kama mwanahabari mkongwe naona tofauti kubwa sana ya wanahabari siku hizi. Tunaandika habari tu za I don't know if I say content creation more than reporting the news, because nakumbuka pia mimi wakati wangu nilikuwa na sana naandika mambo ya siasa na naandika mambo ya biashara na especially mambo ya port. Siku hizi I don't see those businesses, those stories coming out the way ilikuwa tukifanya siku hizo. Kwa mfano, kuweza tokea a very big issue at the port na it is very rare for you to get a detailed analysis of what has happened. And then nowadays kuna changamoto ya social media. Utapata umepata habari tayari kwa TikTok ama Facebook ama other podcast, such kind of things before they appear on the news ya 7 jioni ama saa 3 ama gazeti kesho. And I think the media landscape has really changed.
Kulikuwa na advantages zetu za zamani and there were disadvantages. We were very slow. Zamani ilikuwa habari, ukiandika habari kwa mfano kama ya gazeti, lazima you provide your copy by mwisho, kichelewa sana saa 10, saa 10 jioni.
Naam.
Siku hizi I'm very sure with the internet, I think even mpaka saa 1, saa 2 ya usiku you can still put in your copy, and unfortunately utaweka whatever you write tayari ishatembea.
Sure.
So there are a lot of differences kati ya what was there now, what is there now and what was there before.
Yeah.
So it depends on what you're looking at. Yeah.
Na sasa umetoka katika tasnia ya wanahabari, umeingia biashara. Tupeleke mpito sasa wa kuwa na azma ya siasa. Imeingilia wapi na ni sababu zipi ambazo labda zimechangia wazo lako?
Well, so katika kazi yangu ya wanahabari, nimekwambia one of the areas I used to cover was politics. And I covered elections ya 2002, ilikuwa ya Kibaki na Uhuru. Kutoka hapo tukaenda 2007 ya marehemu Raila na Kibaki, the post-election violence.
Naam.
Kutoka hapo tukakuja 2013 sasa ya Raila tena na Uhuru, 2017, 2022, same thing. But then baada ya kutoka katika uandishi wa habari, that was 2008, but in 2007 I was very active pia politically, and I handled the communications bit ya PNU by that time, ambayo ilikuwa ndio serikali for this region. Alafu 2000, 2012 election 2013 nilikuwa niko na kiongozi Suleiman Shahbal.
Yeah.
I was his head of communication. Katoka hapo 2017 I was still his head of communication, and then to the last elections tulikuwa tuko na Shahbal until the day that he decided, or it was decided for him kwamba he had to step down for Abdulsamad.
Yeah.
So we were given the option, either we go to Abdulsamad or we choose another avenue. So some of us decided to go to the UDA side, ambaye tukashirikiana na ndugu yetu Hassan Omar Hassan katika azma yake ya ugavana, na tukasaidia pia katika mambo ya communication ya chama cha UDA at that time. So I've been in politics since the year 2002. It's in my blood. Na kuna watu wanasema pia kwamba siasa ni kama dawa ya kulevya. Once you start it, you can't stop it.
You can't stop it.
Yes.
Lakini wakati ule ulikuwa behind the scenes.
Yes.
Saa hii unataka kuingia sasa uwe pale ndio kioo. Tueleze labda umejipanga vipi, unapanga kuwania wapi na kwa sababu gani?
So in all the years ambayo nimekuwa kwenye siasa, I've seen a lot of positives and a lot of negatives. Kwa sababu nimekuwa kwenye siasa, kwenye engine, nilikuwa jikoni in almost all the elections ambazo nimekutajia. Na wakati uko jikoni unaona changamoto ambazo ziko katika uongozi na pia changamoto katika service delivery kwa wananchi.
Naam.
So ile kuwania na wania Nyali, Mungu akinipatia uwezo, akinipa uhai na wananchi wakikubali, nitakuwa mbunge wa tatu wa Nyali. Na kisema mbunge wa tatu, kumekuwa na wabunge wengi before, but mbunge wa tatu wa katiba mpya 2010 constitution.
Naam.
Yeah, so there are many things that I want to do, naona kwamba yaweza kufanyika na naweza kufanya given the chance. Na agenda yangu pia siwezi kuizungumzia sana kwa sasa kwa sababu I'm very sure some of my opponents would be watching this and they would want to take one or two things away from me.
Yeah.
And I've seen that kwa sababu ukiingia ground, unazungumza and then siku mbili tatu unasikia opponent wako sasa amekurekebishia, has made it better than what you're talking about.
Naam.
Lakini people know who the original person ambaye alianza kuzungumzia kitu fulani ni nani. And my agenda iko kwenye education. I have a very good plan ya education. I have a very good plan ya mambo ya security. I have a good plan mambo ya representation. By the way, unajua kazi ya mbunge ni tatu. Only three.
Yeah.
Legislation, oversight and representation. So legislation ni kutengeza sheria kwenye bunge. Oversight is to oversight, yani Kwa ujumla kuangalia zile programs, projects ambazo ziko. So hiyo oversight and then representation, kurepresent wananchi katika shida zao, katika issues zao, what can be improved and such kind of things. So yote hiyo naielewa na uzoefu as a person who has been working behind the scenes, but now nikipata nafasi ya kuja kuimplement, sitaki kujipiga kifua na kujipigia debe, but I'll probably end up being one of the best MPs you would have around because of the history and the experience I've had. I've looked at the people who have already declared their interest in Nyali, and with due respect, some of them are quite okay. But I think the experience I have, none of them has the experience that I have.
Aha. Ukiangalia eneo bunge la Nyali ni mojawapo ya maeneo ambayo yana watu wengi, na watu wale utapata kwamba kuna shughuli nyingi ambazo zinafanyika pale. Mojawapo ni maswala na utalii. Utapata kwamba eneo la Nyali ni mojawapo ambalo lina hoteli nyingi za kitalii. Kwa hivyo utapata kwamba kuna wafanyabiashara wengi ambao wako huko. Kuna soko kubwa la Kongowea na maswala kama hayo. Labda kwa kutazama kwako au kutembea tembea kwako, unahisi kwamba mahitaji ya watu wa Nyali makuu ni kama yepi?
Umetaja Kongowea Market, eh? Kongowea Market is one of the biggest, people say it's the biggest market in East and Central Africa. I don't know how true that is, but whether it is true or not, Kongowea Market is like the backbone ya food security kwa watu wa Mombasa, Mombasa yote kwa ujumla.
Sure.
We have some other small markets like hii Marikiti hapa. We have another ile iko pale Majengo. But Kongowea Market, that is where everything inakuja pale. It is my intention ku improve Kongowea Market to wale wafanyabiashara ambayo wako pale. By the way, wakinijalia na Mwenyezi Mungu akijalia nikiwa kiongozi, wale wote ambao wako pale wataendelea kufanya kazi. I will not threaten anybody's existence. I will just make the environment better for them to continue doing their businesses. Tuna hizi changamoto kama once in a while unaona mamba moto imechomeka pahali, kuna siasa fulani ambayo iko pale ndani. During my time, Mwenyezi Mungu akinijalia na watu wakinipa uwezo, nothing like that will happen, kwa sababu kuna siasa ya ardhi ambayo inaendelea pale, but we'll make sure that stops. Watu wafanye biashara yao, wajimudu kimaisha, wasaidie familia zao na pia wasaidie economy ya Nyali na Mombasa kwa ujumla. Upande wa utalii tuko na a lot of beach hotels na pia mahoteli za kitalii ambazo not necessarily in beach hotels, lakini changamoto kubwa ambayo iko ni kwamba hizi hoteli ziko Nyali, lakini hizo biashara haziandiki kazi watu wa Nyali. One of the things ambaye nitahakikisha inafanyika, biashara yoyote ambayo inafunguliwa upya Nyali, at least 70% of the people who are employed there must be people from Nyali. And it doesn't matter your tribe or your religion, as long as you live in Nyali. And by living in Nyali ni kadi yako ya kura. We just confirm with your voters card. Kama we ni mtu wa Nyali, the way bursary inapewa ama driving, si inapewa watu wa Nyali peke yake? So we'll ensure kwamba that happens. Watu wa Nyali wanapewa kipaumbele. Another thing, one of the things I will also improve ni kwamba kuna hizi projects za CDF. If CDF will still be there in 2028 once we have taken over, is we have projects ambazo zinafanyika na CDF, lakini hizi projects we don't know nani wanazozifanya. Maybe they are people from Nyali, maybe they are not. But assuming they are not, katika time yangu kazi yoyote ambayo itakuwa inafanywa Nyali, any work itakuwa inafanywa na watu wa Nyali. And specifically, let's say kama ni kazi inafanywa Kongowea, itakuwa inafanywa na wakaazi wa Kongowea ambao wanaweza kufanya ile kazi.
Naam.
Ikiwa ni, because we have five wards, ikiwa ni Mkomani, ni watu wa Mkomani wataifanya. Ikiwa ni Kadzandani, watu wa Kadzandani. Ikiwa ni Ziwa la Ng'ombe, Ziwa la Ng'ombe. Ikiwa ni Fria kule kwangu nyumbani, itakuwa ni vijana wa pale. Kandarasi itakuwa inapewa kampuni za hiyo area, and condition ya kupewa hizo kandarasi ni kwamba watakaofanya zile kazi, the manual laborers, transport, all those things must be from the same ward.
Naam.
So that will help to improve the livelihoods ya vijana wetu ambao wengi wanalia kwamba hakuna kazi, but in a small way we can be able to create jobs for them.
Na wao zile pesa ambazo watakazozipata waangalie watajimudu kivipi wao na familia zao.
Naam, ni vizuri ambavyo umeweza kutaja swala la ajira, manake vijana kutoka maeneo fulani huwa wanamwangalia mbunge wao juu. Tunataka ajira na namna kama hiyo. Kwa hivyo ni matumaini kwamba utakuwa na mipango ya kuweza kujaribu kupatia vijana ajira, manake tunaelewa kwamba ukosefu wa ajira huwa unachangia mambo mengi kama vile uhalifu, mambo ya kama vile utumiaji wa madawa ya kulevya na maswala kama hayo. Labda nikuulize hili swali sasa, in general in Mombasa County, changamoto kuu tunaelewa ni uhalifu na madawa ya kulevya. Labda unalichukulia vipi swala hilo?
Hiyo employment, it's a big issue. Na employment is not just Mombasa, it's everywhere. Nakumbuka, but you look very young. I don't know kama 2002 how old you are. Ama you're probably in nursery, but assuming you're still very young.
I was a young kid. Yeah.
But 2002 Kibaki alipoingia, the first thing he did, one of his agenda was free primary education. Now, enrollment ilishoot ikaenda juu. Hakusimamia hapo. Alikuja akafungua universities. So those days kulikuwa na university, I think kulikuwa na Moi University, kulikuwa na Nairobi University, kuna Jomo Kenyatta University, kuna Egerton. I think there were five.
Yeah.
Yeah. So kuna JKUAT pia. So there were five. Sahi, I think there are probably more than 40. Every year, including Mombasa, we have satellite campuses. Hii tu ambayo unaiona ilikuwa kitambo ilikuwa ni Mombasa Polytechnic. Sahi ni Technical University of Mombasa.
Of Mombasa.
So every year university zetu za Kenya zinatoa almost 1 million graduates. Now, job creation is not commensurate with wanafunzi ambao wana graduate. Na usisahau, these are only the graduates ambao wanatoka university. There are those wanatoka colleges, kuna wale wanamalizia form 4. So the labor workforce iko juu, lakini creation ya jobs iko chini. That's why the president came up with the idea ya affordable housing and the other ideas, Hustler Fund na nimeona juzi ya Nyota. This is to enable, to create employment. It's still not enough, but it is something in the right direction. I hope people embrace them, but we still need to do more kwa sababu I don't know what is the level of employment that affordable housing has created, but I am sure it's not a million because that's the graduates we have. And then these graduates, wajua, these are people with BCom, with Bachelor of Education, Bachelor of Laws, all these things. So it's a whole spectrum ya employment of the economy in the country. So what we need to do is to empower young people. Na hii plan niko nayo, lakini pia sitakwambia sahi kwa sababu nikikwambia unajua wataiba hawa.
Tutazungumzia wakati mwingine ikikaribia karibia.
Si nimekwambia jamaa wanaweza iba, sasa wasiibe, but hiyo plan niko nayo.
Ehe.
I have a solid plan na nitakuwa natoa kama Panadol. Vile tunaenda naangusha, vile tunaenda naangusha kidogo.
Kidogo kidogo.
Si ni kama dawa? Unaambiwa we take three times a day.
Yeah.
By the way, three times a day watu wengine wanakulanga ati asubuhi na jioni. It is 8 hours. Every 8 hours unameza. So that's what we'll do. But I have a solid plan on trying to create employment to supplement what the government is doing.
Yeah.
Na kusaidia vijana wetu na kina mama. Kina mama pia, we help them uplift their businesses. Because the biggest option we have right now is not to look at employment from private companies and public companies.
Yeah.
Because, I mean, how many can they employ? It's a handful. But if we empower youths, we empower women, serious empowerment, kila mtu ataweza kujitegemea na kujimudu. And then the issues of drug abuse and insecurity will be handled by that.
Yeah.
Yeah.
Naam, tuingilie maswala ya kitaifa kidogo. Ukiangalia mwaka jana kulikuwa na mwamko wa vijana na tukaweza kushuhudia maandamano makubwa ambayo yalifanyika sio tu katika jiji la Nairobi, bali yaliweza kuenea katika kaunti nyingi sana. Na kile ambacho tuliweza kuona na vijana hao ni kwamba wanajaribu kubadilisha mtazamo wa kisiasa katika taifa letu.
Na mojawapo ya mtazamo huo ni kwamba hakuna siasa za ukabila tena, hakuna siasa za ahadi na hakuna siasa za kumpenda mtu ama kumpigia mtu kura kutokana na mahali ambapo anatoka. Unahisi kwamba 2027 kura zitakavyopigwa labda itakuwa tofauti, viongozi ambao watakuwa wakitakikana wakati huo labda watakuwa tofauti, na labda unajiandaa vipi kutokana na ile lesson ambayo umesoma kutokana na mwamko huu wa vijana? Manake watakuwa sasa ndio wanapiga kura ifikapo 2027. Tunajua kwamba wameanza kujisajili kwa wingi kama wapiga kura, kwa hivyo watakuwa na idadi kubwa ya kura wakati huo.
Sasa hii issue ya Gen Zs, eh? It's a very important issue. And I'd really hoped kwamba we would see them coming out in these by-elections ambazo zimefanyika juzi. I don't know if they came out. Sijui kama sauti yao ilisikika for whichever side. But I hope they are able to kujipanga, organize themselves in such a way that sauti yao iweze kusikika. Now, I'm also amazed, by the way, I'm really amazed by the kind of tribal politics that some of our national leaders speak about. I was watching something today, I'll not mention names, but I mean, people can go to YouTube and confirm. When kiongozi wa kitaifa asimame aseme kiongozi wetu wa sehemu fulani ni fulani, kingpin wa sehemu fulani ni fulani, kingpin, hiyo ni siasa ambaye we need to really get rid of. We need to look at a leader anaweza kufanya kitu gani, not what tribe anayotoka. Because once we start talking about tribes, some of us would really be disadvantaged kwa sababu we come from really minority tribes. And then you look at the voting blocks, ukianza kuangalia makabila.
Naam.
So aseme mimi I'll elect this person because he's my tribe, but that person cannot deliver, or maybe he can deliver. But you should not look at kiongozi ulivyosema from the tribe they're coming from, but from what they can do. And you see, most of these national leaders ambao tuko nao, you identify yourself from your tribe. When you go to Western, unasikia majina tu mbili tatu zinatajwa, majina mawili matatu yanatajwa. You go to Central, there's one or two names. You go to Eastern, there's one or two names. Bro, we need to get out of this thing. And that is where the Gen Zs were leading the country, and I thought that was a very good idea. Waangalie kiongozi. And you look at the performance. Like now, if you look at the president, I know there were issues with the president last year, the year before. I mean, the Gen Zs really had a lot of issues. But then we need to interrogate. Katika hizi miaka mbili, mitatu ambazo amepewa nafasi, what has he done? Uko na scorecard. Ametengeza, alisema atatengeza barabara. Alitengeza. Alisema atajenga hospitali. Alijenga. We have a scorecard. But this issue of one term, two term, we are really losing the point. Hata ukiambia mtu ni one term na alifanya kazi, atakuwa one term. Ukiambia mtu ni two term na hakufanya kazi, atakuwa two term kweli? Let us look at these issues, and this is my advice to our young people, because the future is now, it's not tomorrow. But maybe we need to recalibrate how we evaluate our leaders, and we stop embracing these regional kingpins, because that is in actually in 2022, I actually thought kwamba we were beyond now this regional politics, because ukiangalia like President Ruto, I mean, he's from Rift Valley, but I mean, he got votes, including Mombasa, alipata 42, I think 43%.
Percent, yeah.
If you look at tribe yake in Mombasa, ni wachache sana. So it means watu Mombasa pia walim embrace. If you look at Raila, Raila is, if you are to go that route, was from Nyanza, but Mombasa he got over 50%. So we look at these people not from where they come from, but agenda. What is the agenda? Ako na plan gani? Historia yake ni gani? You know? Lakini sasa, oh, mara Kasongo, mara two term, mara one term, mara...
Yeah.
I think that is where we're losing the point. And as young people, educated people, the Gen Zs, because they're really educated, let us look at these leaders from what they have achieved, from what they have planned.
Yeah.
You see, some of us, mimi sijapewa kazi ya umma, so there's very, very little you can rate me on, but you can listen to what I say.
To the agendas.
Ukiona, ukisikia agenda yangu iko sawa, Please vote for me.
Yeah.
Usianze kuuliza huyu jamaa ni kabila gani huyu bana.
Sawa sawa, tukimalizia malizia sasa, tunaelewa kwamba tumetoka katika kipindi cha chaguzi ndogo na ilikuwa ni uchaguzi ambao tunajaribu kupima nguvu na kuweka IEBC kwenye ratili. Vile vile tulikuwa tunaweka wanasiasa kwenye ratili, haswa viongozi wa upinzani na viongozi walioko serikalini. Lakini kuna masuala ambayo yaliweza kujitokeza na imekuwa ikizungumziwa na wananchi hadi sasa. Maswala ya vurugu wakati wa uchaguzi, wakati wa kampeni na wakati wa kuweza kurai wakazi au wananchi kuweza kutoa kura. Swala la viongozi kutumia goons au wahalifu au vijana kuwatumia, kuwapatia 500, 200, endeni mpige kelele nionekane kwamba nina nguvu, endeni mfanye hivi na hivi. Unalichukuliaje kama mwanasiasa na dawa itakuwa ni ipi kwa tatizo hili? Manake sasa ni tatizo.
Yeah, thank you, Paul. Hilo swali ni kama donda sugu la siasa. But if we look at these by-elections, we will lose the picture. Kwa sababu these by-elections were hotly contested, hotly. I mean, the government side did not want to lose, the opposition side did not want to lose. So watu waliweka resources zao. I mean, you had in some places goons walikuwa they're being ferried from one area to another. But I don't think in 2027 we're going to have the same issue kwa sababu kila mtu atakuwa anapigania maisha yake. I mean, if you're vying in Malava, for example, nobody from Mombasa will come and help you.
Yeah.
Utapambana na hali yako. If you're vying in Mbeere, wewe unapambana na hali yako na watu wako. But the goons issue goes back to the issue of employment. Vijana hawana ajira, hawana ajira. And politics, we have made politics to be a lucrative kind of business that hata ukiingia pahali unajua, ah, mwanasiasa amekuja huyo, ako na pesa. So the environment appreciates goons. And until and unless hawa vijana tuweze kuwatoa kwenye maskani and we give them meaningful jobs and stuff to do, I think we may still have them for some time. But it's my prayer kwamba 2027 we have less and less and less of them. I mean, if you look at developed countries, I mean the US and the UK, iko goons.
Yeah.
Do we have goons there?
Hatuwaoni.
Yeah.
Lakini nadhani tutaweza kumalizia hapo. Bila shaka tutaweza kupata maoni yako jinsi ambavyo tunavyoendelea kukaribia mwaka 2027, lakini ningependa nikupatie nafasi ya mwisho sasa uweze kuzungumza na wakazi wa Nyali na vile vile wananchi kwa ujumla. Ungependa kuambia nini na wosia wako ni upi kwa sasa?
Asante sana Paul, kwanza nashukuru sana kwa fursa hii ya kuweza kuzungumza na wewe na kuja kwenye studio zako and to be able to express myself on a number of issues that you have raised.
Naam. Yeah.
Mimi naitwa Abdulsamad Ali, wengi wananiita AA, wanaona ni vigumu kutamka majina yote marefu. By the way, you know this Abdulsamad is a very kind of unique name. Sasa tu governor ndio vile yako hapo, sasa jina imeanza kujulikana, lakini kitambo even some people walikuwa wanapata ugumu kulitamka.
Imeanza kujulikana.
But so Abdulsamad Ali AA ni mkazi wa Frere Town and I'm looking forward kuserve watu wangu wa Nyali na kuwatumikia kiuadilifu, na naomba ushirikiano na wale wote ambao tunaweza kushirikiana ili tuweze kushikana mkono to be able to take our place. I have fresh ideas, I have new ideas, I have new energy ambaye naweza kusaidia watu wetu kule kule mashinani. I think kwa hayo tu ni sasa.
Naam.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante pia kwa kuweza kuja hapa na kwa kuweza kukubali mwito, na bila shaka tumeweza kusoma mengi na kupata hisia zake kuhusiana na masuala mazima ya siasa na mtazamo wa kisiasa tunapoelekea katika mwaka 2027 ambapo tutakuwa tunawachagua viongozi wapya kutoka wabunge hadi rais. Kufikia hapo sina la ziada hadi wakati mwingine, kwa heri.